Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani katika kitabu chake kitukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu anatuambia laqad manna Allahu 'alal mu'minina, hakika Mwenyezi Mungu, wallahi hakika Mwenyezi Mungu ametenda zema kuwafanyia wema waumini. Idh ba'atha fihim, pindi alipopeleka alipotumiliza kwao rasulan, mjumbe, min anfusihim, anayetokana na nafsi zao. Wasije wakasema oh, umetuletea mtu maajabu, umetuletea jini, umetuletea malaika, lakini anatokana na nafsi zao wao wenyewe. Kwanza ni Makureshi, alafu ni binadamu. Yatlu alaihim ayati, anawasomea juu yao aya za Mwenyezi Mungu. Wayuallimuhum alhikmata wayuallimuhum alkitaba walhikma, anawafundisha Qur'an, anawapa maneno yake, hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, hakika hapo kabla walikuwa katika upotofu uliokuwa uko wazi kabisa. Kwa hii ni zema zake Mwenyezi Mungu, na yoyote alipotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asda ilaykum ma'rufa fakafiuhu fa in lam taqdiru fad'u la, yoyote anayekufanyeni jema mlipeni, na kama hamwezi muombeni dua. Mwenyezi Mungu sisi tunaweza kumlipa. Mwenyezi Mungu atufanyia wema kutuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna namna yoyote kuweza kumlipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa, ukiwa umepata neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, unalotakiwa wewe ni umshukuru Mwenyezi Mungu, na ni wajibu, sio jambo la khiari. Mwenyezi Mungu anatuambia la in shakartum la azidannakum, wallahi mkishukuru, wallahi nitawazidishia, nitawazidishia. Kwa hivyo mkusanyiko wetu huu tumekuja kwa nia kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumekuja kwa nia mbali mbali. Al-Ustadh Al-Alim Al-Allama Al-Habib Said Muhammad bin Sharif Said Al-Baiti rahmatullah alayhi anatuambia katika maulidi kuna mambo matatu yanapatikana. Kuna pambo na kuna jambo na kuna mavuno. Pambo ni hizi kasida hizi na milango tunaisikia maulidi, sifa za Mtume sallam. Na jambo ni haya mawaidha. Hili ndio jambo linalopatikana katika habari hizi za maulidi. Na mavuno ni wakati wa dua, watu wakakaa, kila mmoja akaleta mashtaka yake kwa Mwenyezi Mungu, kumlilia Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, kila mmoja ana haja yake na shida zake. Kwa hivyo mambo haya matatu yanapatikana kwenye maulidi na si rahisi kuyapata sehemu nyingine. Pambo nazo ni hizo kasida, na jambo nayo ni hayo mawaidha, na mavuno. Mavuno ni hii dua, hizi dua tunazoomba. Kwanza hapa kuna dua ya mwenyewe Sayyidina Jafar Al-Barzanji rahmatullah alayhi, pia na kuna dua tunaziomba Mwenyezi Mungu, kila mmoja na jambo lake. Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu na tuondoshe na mitihani ambazo hizo kuna katika manufaa ya hadhara kama hizi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhimiza mambo mengi. Katika mambo hayo, Bwana Abi Huraira anatuambia radhiallahu anhu, ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, inatokana na mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema inna lillahi sayarata min almalaika, Mwenyezi Mungu anao watembezi katika malaika wanazunguka zunguka mtaani, pamoja kwamba kuna uchafu, kuna maasia, Kuna dhulma, kuna kila aina vituko. Lakini sana ondosheni hapo fanyia fujo bwana. Umefahamu eh? Kwa hiyo wale malaika idha marru bihilaqi dhikri, wakipita kwenye vile halaka za dhikri kama hizi, qala ba'dhuhum li ba'd, wanasema baadhi yao kwa baadhi, uqudu, kaeni hapa, kaeni hapa, ndio tulipokuwa tukipatafuta sisi. Uqudu, kaeni. Fa idha daa alqaumu aminu, pindi wakiomba dua hawa watu waliokuwa katika hizi halaka za dhikri, itikieni amin malaika. Na malaika wakiitikia amin, kwamba Mwenyezi Mungu anaipokea dua, kwa sababu malaika la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu kupokea dua za malaika, malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anakubali dua za malaika. Kawaweka maksudi sisi tupate kunufaika nao malaika hao. Kisha akasema Mtume sallam, wa idha, wale malaika wanaambizana, wa idha sallu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, hawa watu hao wakimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaambiana baadhi yao kwa baadhi, sallu maahum, msalieni Mtume nyinyi pamoja na wao hao watu, hata yafurughu, mpaka wamalize. Thumma yaqulu ba'dhuhum li ba'd, kisha wanasema wale malaika baadhi yao kwa baadhi, tuba lihaulai yarjiuna maghfura lahum, furaha iliyoje ya watu hawa, wanarudi hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaghufuria dhambi zao. Hadithi hii rawahu Muslimun, ameipokea al-Imamu Muslim rahmatullah alayhi. Hadithi moja kubwa ina faida kubwa sana. Kumbe kwenye hizi halaka za dhikri kunapatikana mambo makubwa. Katika mambo hayo kwamba malaika kumbe wanaitikia amini sisi tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe sisi hapa tunapomsalia Mtume sallam, kumbe malaika na wao wako wanamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja kwamba Mwenyezi Mungu kashatuambia ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwa hivyo haitoshi hiyo anasema Mwenyezi Mungu kwamba inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, pia anatuma sehemu kama hizi malaika wamsalie mtume pindi wale watu wakiwa wanamsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tujijue kwamba tuko na malaika. Kwa hivyo vipi tufanye? Tukae kwa adabu, tukae kwa heshima, tuhudhurishe nia zetu nzuri, tuwe kweli tumekuja kumuadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja awe na hudhuri yake na anastishar ana hisia gani katika kuja kwake kwenye maulidi kama hivi, kwenye maulidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiondoka na aondoke na athari. Ndio faida ya maulidi. Kuna nini? Kuna pambo na kuna jambo na kuna mavuno. Pambo ni hizo kasida, anayefahamu Kiarabu basi anafahamu Mtume kasifiwa kweli kweli kwa sifa zilizokuwa nzuri nzuri. Na ndio maana sasa hivi kwa makusudi zinawekwa kasida za Kiswahili ili wale wasiofahamu Kiarabu wazisikie sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Kiswahili, na zinaathiri kasida zote za Kiswahili zilizotungwa zote ni nzuri, kwa sababu anayesifiwa ni mzuri sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo zote zinaleta faida na zinaleta athari, na tunatakiwa sisi tuwe kigezo cha kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukitaka kutaja sifa zake hazimaliziki wala haziwezi kuhesabika. Kuhesabika haziwezekani, ni nyingi sana. Mwenye Barazanji katuambia, wakana sallallahu alaihi wasallam shadidal hayai wa tawadhu'i yahsifu na'lahu wa yarqa'u thawbahu wa yahlubu shata wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya. Mtume sallam shadidal hayai, mkali wa haya, haya aliokuwa nazo kuliko mwanamke mwanamwari aliyokuwa ndani ya stara yake. Sio wanawari hawa sasa hivi wa wakati huo, haya alizokuwa nazo bwana Mtume sallam. Na yeye mwenyewe Mtume anatuambia sallam, alhayau minal imani, haya inatokana na imani. Ina maana mtu akikosa haya amekosa imani, amekosa fungu kubwa la imani. Kwa hivyo hii Barzanji sio upuzi. Akasema shadida al-haya wa tawadhu, mwenye tawadhu ya hali ya juu. Hakuna mwenye tawadhu kuliko Mtume sallam. Man tawadha Lillahi rafahu, yoyote aliyenyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humuinua. Waman takabbara wadhahu, yoyote aliyeleta kiburi Mwenyezi Mungu humshusha akamdhalilisha. Kwa hivyo tumuige Mtume aliyekuwa sallallahu alaihi wasallam ana tawadhu. Tawadhu ni kujishusha, usitakabari mbele ya wenzio, ukamweka kila mmoja katika nafasi yake, wewe ukajishusha, sio kwa sababu ya kujidhalilisha, kwa sababu ya kutafuta hiyo rafuhu, kuinua kwake Mwenyezi Mungu akakuinua daraja. Zengee hilo litafute hilo. Wewe ukitaka kutafuta daraja kupandishwa juu, basi pita njia hizo, Mwenyezi Mungu atakuinua. Usimtafute mtu, usitafute sifa kutoka kwa mtu, usitafute jambo kwamba hili mimi nikifanya watu watanisifu, wataniinua. Hakuna anaweza kukuinua juu wewe isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe na sifa, usiwe na malengo kwamba mimi nikifanya fulani watu watanisifu, nitakuwa sasa maarufu ndani ya nchi hii, utakuwa umekwenda patupu. Kwa hivyo Mtume sallam yakhsifu na akasema shadid alhaya wa tawadhu yakhsifu na'lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifua nguo zake mwenyewe. Mimi naye tunafua nguo zetu, kila mtu sasa hivi anamfanya kazi nyumbani,
Asaliwe Bwana Mtume.
akifua mwenyewe. Basi wewe fua japo nguo yako ndani na kofia zako hizi, kama inakuwa tabu kufua kanzu, suruali, mashati, majinsi unamwachia mfanyakazi, fua japo kofia na kile kibwana cha ndani kikuchue kuchue, alao kiwe kimaridadi kile. Sallallahu alaihi wasallam. Wayarqau thawbahu, nguo yake Mtume sallam anaitia kiraka. Mimi na wewe hakuna hata mmoja anaweza kuvaa nguo ya kiraka sasa hivi hapa. Hatuwezi kuvaa nguo za kiraka, tuseme hivi tukubali sasa. Sio kwamba huwezi kuvaa kiraka bwana. Hata kama unakwenda shughulini usiku shamba, utasema mimi siende na nguo ya kiraka bwana. Mtume sallam akitia kiraka nguo yake. Wengine hata hawajui maana viraka sasa hivi. Kipande nguo imetoboka imechanika, unatilia kipande, basi anashona mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Wayasiru fi khidmati ahli bisirati saria, Mtume akiwatumikia watu wake nyumbani. Mimi naye tuangalie, tunawatumikia au tumeweka wafanyakazi waende sokoni? Unakosa fadhila nyingi wewe. Ikiwa utamtuma mtu aende sokoni, wewe tumekaa unashughulika na kazi zako. Nenda mwenyewe kule sokoni, kuna fadhila, kuna dhikri ukisema ina faida kubwa kweli kweli. Ametuachia mambo chungu mzima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika mambo aliyokuwa anayataka Mtume kwetu sisi ni mambo mengi sana, na anatutakia kheri sisi Mtume sallam. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmuminina raufur rahim. Mtume huyu ni mtu wa maajabu. Mwenyezi Mungu kaapa, asema wallahi, hakika amekujieni mtume anatokana na nafsi zenu. Azizun alayhi ma anittum, linamsumbua yeye, linampa tabu yeye lile ambalo linakuangesheni nyinyi. Kwamba unaona wewe una jambo linakusumbua, umetingwa na maisha, una mtoto anakusumbua, una jambo jirani anakukera, kuna mtu anakupa hakupi raha, akikuonapo wewe anakutukana au basi jua mtume linamuuma kuliko unavyoumia wewe. Sallallahu alaihi wasallam. Harisun alaikum, anapupa mtume juu yenu, muongoke, muelekee katika njia iliyokuwa ya sawa aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hiyo laqad manna Allahu ala almu'minin, Mwenyezi Mungu atufanyia wema sisi waumini kutuletea mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anapupa juu yetu mtume, harisun alaikum bilmu'minina, mtume huyu kwa waumini raufu rahim sallallahu alaihi wasallam, mpole tena na huruma sana. Hizi zote hizi ni ismu mubalagha, raufu, mpole mno, harisun alaikum bilmu'minina raufu rahim, mpole mno sallallahu alaihi wasallam.
Asaliwe Bwana Mtume.
Kisha hari alafu rahim, mwenye sikitiko, ana huruma kwa kweli.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume sallam ana hakuna mwenye huruma katika viumbe kuliko Mtume sallam. Linamuumiza yeye lile ambalo linatupa tabu sisi. Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam kasema, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima jitu bihi, haamini mmoja wenu mpaka yawe matamanio yake yale ambayo mimi nilokuja nayo. Mtume sallam katika mambo anayotaka katika umma huu, watu kusoma, watu kusoma elimu bwana, sio kukaa kitako, sio kuhudhuria kwenye maulidi, sio kuhudhuria kwenye dhikiri, sio kwenda kwenye muhadhara, sio sijui kwenda kusoma ilmu bwana, vikao vya ilmu, vikao vya ilmu. Nitasoma hadithi moja kwa Kiswahili tu, hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu.
Kapita kwenye soko la Madina, akakuta watu wamekaa pale, akasema ole wenu, yani kushindwa kulioje watu nyinyi, yani nyinyi mmeelemewa, nyinyi mmeshindwa nyinyi. Wale kumwambia Abu Hurairah, jambo gani leo sisi tumeelemewa nalo mno? Anasema mirathi ya Mtume za salam inagaiwa msikitini, nyinyi mmekaa hapa sokoni. Anambia hao. Akamwambia jambo gani? Akamwambia mirathi ya Mtume za salam inagaiwa msikitini, nyinyi mko hapa sokoni. Msikitini, msikitini. Wakatoka mbio na yeye akasimama pale pale. Wakaenda msikitini, ndio akili zetu zipo, walifikiri kuna gaiwa mapesa, ndio mirathi yenyewe. Wakaingia msikitini, wakazunguka zunguka, hata akili zao hazijaingia kwamba hebu tutulie kwanza, mbona hivi huyu mtu kaja kutuambia habari sasa hivi, mbona kumekuwa mambo hapa ya kinyume na vile alivyotueleza. Wakarudi, akajua atarudi tu, wakarudi wale. Akamwambia ha, vipi? Hasa tumekwenda msikitini, haya hatujaona kitu kinachogaiwa kama alivyoambia vile. Akamwambia hamjaona kitu chochote ndani msikitini? Hapana, tumeona. Umeona nini? Tumeona kuna watu wanaswali, naam, kuna watu wengine wanadurusu ilmu, naam, kuna wengine wanatajiana halali na haramu. Akamwambia waihakum, maskini nyinyi. Akamwambia hiyo ndio mirathi ya Mtume sallallahu, mirathi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha kama kaa sheria ni hadithi, akamwambia innamal anbiya'u lam yuwarith, innal anbiya'a lam yuwarithu dinara wa dirhama wa innama warathu alilma. Ambia wana manabii hawa hawarithishi dirham wala dinari, hakika wao wanarithisha ilmu. Kwa hivyo haiwezekani wewe Muislamu ukae bila kusoma ilmu. Tunaambizana hivi maksudi kwa sababu watu wamekataa maksudi kusoma hivi sasa. Ajabu kweli kweli, sehemu zote zasomeshwa ilmu, watu hawamo misikitini, hawako watu ndani ya nchi, wamejaa tele watu. Nenda kwenye sehemu ya vyakula utakuta wamejaa tele watu wanakula. Kama hawajai wametoka misituni hawajaikula. Sehemu zote za kula magharibi, nenda utakuta watu wamejaa. Ukija sehemu za kufurahi Forodhani, watu wamejaa Forodhani. Sehemu majumbani watu wanatazama TV, wamejaa kwenye kumbi wanatazama TV. Mipira hiyo ikija, oho, ndio viwanja vinajaa kweli kweli. Kwa hivyo kusoma ni lazima juu ya kila mtu, sio kwamba kusoma kuna watu maalum. Katika kusoma kuna fadhila kubwa, huzitaki wewe fadhila hizo. Al-Imam nani, maswahaba wawili hawa, Abu Huraira na Abi Dharr. Abi Huraira huyu jina lake Abdurrahman bin Sakhri na Abi Dharr Jundub bin Junada radhiallahu anhuma, wamesema wawili hao, babu min alilmi nataallamuhu, mlango mmoja katika elimu sisi tunaojifunza, ahabu ilaina, ni bora mno kwetu sisi, min alfi tatawwu, min alfi rakatin tatawwu, kuliko raka alfu za sunna. Mlango mmoja anasema sisi tunajifundisha, wamejinasibisha nao wenyewe, nataallamu, tunajifundisha nao, wametegemeza kwao. Anasema ahabu ilaina, ni wenye kupendeza mno kwetu sisi, min alfi rakati tatawwu, kuliko raka alfu za sunna. Raka alfu nani za kusali hapa katika sisi? Raka 100 nani anaweza kuswali katika sisi hapa? Wachilia mbali alfu. Raka 50 nani anaweza kuswali katika sisi? Raka 10. Atasema mimi naswali bwana. Raka 10. Basi wao kuliko raka 1000. Na kuna watu vilume wanasali raka 1000. Imam Ahmad bin Hanbali, Sayyidina al-Imam al-Ustadh al-Azam al-Faqih al-Muqaddam Muhammad bin Ali Balawi, Sayyidina al-Imam al-Sajjad Ali Zain al-Abidin, hao wakiswali raka 1000 kila siku. Lakini haimaanishi ati sasa nani anaweza, hao wakiswali raka hizo na wakifanya wakijifundisha elimu kweli kweli. Mimi na wewe hatujui kitu, kwa nini mpaka kitako tutaki kusoma? Alafu nafikiri tutakwenda peponi moja kwa moja tu. Haipati mtu pepo mpaka atoe machungu yake duniani, apate uchungu kikweli kweli, apate tabu, ndio ataipata mtu pepo. Bila tabu haipatikani pepo. Mifano iko wazi. Wewe unatafuta maisha, si unapata tabu bwana? Tafuta maisha mpaka unapata, mpaka unapata, unajisahau, alafu mwisho ulitokea wapi na tabu zako? Basi pepo ina mashaka kuliko hayo. Kaa ukijua kabisa, usifikiri pepo itapatikana babangu alikuwa fulani au wazee wangu au shekhe wangu akaniridhia kuondoka razi na mimi duniani. Sahau. Lazima tusome. Mtume sallam katuhimiza, anatuambia talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni faradhi, imefaradhiwa juu ya kila Muislamu, si mwanamume si mwanamke, wala haina wakati maalumu. Hata ukishakuwa mtu mzima basi haiwezekani kusoma.
Hata ukiwa mtu mzima usome, lazima elimu yako uwe unaifanyia amali. Bila ilmu utafanya amali vipi? Lazima watu wasome. Na pia Alimamu Shafi katuambia laisa baada alfaraidhi, hakuna baada alfaraidhi illa talabul ilmi, hakuna baada faraidhi illa alishtighalu bi talabil ilmi, kujishughulisha na kutafuta ilmu. Imam Shafi radhiallahu anhu atuambia hivyo. Sufyan ibn Uyayna katika kusifu elimu anasema lam yuta, shekhe wake Imam Shafi radhiallahu anhuma, Sufyan ibn Uyayna anasema lam yuta ahadun ba'da an-nubuwati shay'an afdala min al-ilmi wal-fiqhi, hakupewa mtu yoyote baada ya utume. Utume ni daraja ya juu, wala utume hauombwi. Mwenyezi Mungu, dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli al-azim. Utume Mwenyezi Mungu ni fadhila zake kuwapa mitume, lakini haiwezekani mtu akakaa akasema anauomba utume. Haipatikani utume kwa kuomba. Na kuna vitu vingine pia ukiviomba huwezi kupata kwa kuomba, ni fadhila zake tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii kutafuta ilmu ni lazima watu. Kwa hivyo anasema hakuna jambo lilokuwa hakupewa mtu kitu kilichokuwa bora zaidi baada ya utume kama mtu kupewa ilmu, kupewa na ilmu ya fiqh. Sasa mtu kishakusikia faida zote kama hizi na fadhila zenu, alafu unakaa kitako hutaki kusoma, unatafuta utukufu gani unataka wewe? Utukufu ndio huo kutafuta ilmu. Unatafuta utukufu gani? Unatafuta fadhila gani? Unatafuta khairi gani? Khairi yote ipo katika ilmu. Alilmu nurun waljahlu dhulma, ilmu ni nuru na ujinga ni kiza, tena kiza kilioje. Kwa hivyo tufanye, tusome, tusikae. Wallahi watu hawataki kusoma, sijui kwa sababu gani wamegoma makusudi. Watu hawataki kusoma, wanakaa vibarazani, hata julikani mtu anafanya nini, anapoteza wakati. Basi hujionee huruma wewe, unakaa vibarazani, umri unakupita, ushafika umri kama wangu mimi sasa, alafu unakaa barazani. Kwa nini unakaa barazani bwana? Kwa nini hutaki kusoma? Anakaa purukuka huko mtu, alafu nataka sasa kuja kusoma mimi, alafu haji wamo humu ndani wanatazama pote na mbali, niwapachikia makusudi hapo wako wanapotea, alafu wallahi sasa nataka kuja mambo yangu kidogo nimetulia. Hayatulii mambo ya dunia mpaka tutakufa. Kila siku mambo yanaongezeka, shida ni wewe mwenyewe, pangua hayo ya kutinga ili usome. Usifikiri kwamba hata tutatulizana alafu wewe tukae kwa raha usome. Haiwezekani. Sahau. Sahau kuanzia kutafuta elimu na kufanya ibada kwamba utulizane. Basi shetani kakuwekea bango baya sana. Literemshe hilo, mpandishie bango jingine, mwambie sasa mimi hilo bango lako nalipaka rangi, naandika langu mimi nyingine. Sasa umefahamu kwamba mimi sasa nataka kusoma, mimi sasa nataka kufanya ibada, mimi sasa nataka kuhudhuria katika majalisi khairi, majalisi ya ilmu.
Sallu ala nabi.
Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atuafikie, atupe kila ni khairi na sisi atuondoshe la shari na wote waliokuwa wamechangia jambo hili kivyovyote vile, kwa kutoa, kwa kusaidia lolote lile tokea mwanzo mpaka kumalizika. Mwenyezi Mungu atie na hasanati zao, awalipe Mwenyezi Mungu na awakutanishe pamoja na mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio waliomfanyia jambo hili. Mwenyezi Mungu asitukoseshe thawabu hizo na azidishe imani yetu kila siku katika kumpenda, na katika kumpenda mtume ni kumfuata. Katika kumpenda mtume sallam, ukidai unampenda mtume mfuate. Yule mmoja mshairi anasema man yadai hubba nabi, yule ambaye anadai kwamba yeye anampenda mtume sallam, walam yakun bi sunnatihi, walam yakun mustamsikan bi sunnatihi, na hakuwa mwenye kushikamana na mwendo wake mtume sallam, fa huwa kadhibun, huyo ni mwongo huyo. Man yadai hubba nabi, yule ambaye anadai kwamba anampenda kweli kweli mtume sallam, walam yakun bi sunnatihi mustamsikan, walam yakun mustamsikan bi sunnatihi, wala hakuwa mwenye kushikamana na sunna ya mtume sallam, fa huwa kadhibun, ni mwongo huyo. Sasa tujitahadhari kila mmoja na nafsi yake, haya mapenzi yake anajidai mtu tunampenda sisi mtume sana, je, tunafuata anayotaka? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa hayo yote inshallah. Ikiwa nimepatia ni fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa nimekosea ndio kawaida yangu kukosea kosea, mara mtu anaona leo kama mkali kweli kweli, ya mkali sio wakali. Mtume sallam akitoa khutba kama kwamba mundhirul jeshi, anahofisha jeshi. Sasa sisi tunajifananisha hivyo hivyo kidogo kidogo, fatashabahu fa inna tashabuha bilkirami falahu wa lam yakunu mithlam, fatashabahu, jifananisheni japo kwamba mkuwa mfano wao, fa inna tashabuha bilkirami falahu, Jifananisha na watu wema kuna kufaulu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Sallallahu alaihi wasallam, baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi